Mpaka hivi sasa msimu haujaanza bado, ila wana makombe mawili. Ngao ya Jamii wana Toyota Cup. Pengine mbona kama mafanikio ya mapema sana kwa wananchi, au tuseme kwamba squad imara inawapa makombe mapema.
Jibu lako na swali lako linafanana kuwa majibu yangu, kwa maana ya kwamba kwa kusema tunaweza kubeba makombe kwa sababu ya kikosi imara, nafikiri haya hajatosha. Nilisema sehemu moja kwamba ikitupendeza msimu huu ligi ya mabingwa akiwezekana kutoka Al Ahly tukabakia sisi level moja, inawezekana tukaleta na lile. Tunaanza na hii ngao ya jamii kama ambavyo Toyota wao hesabu kama ni kombe ambalo ni kombe jingine tumechukua, tutabeba ligi, tutabeba FA, alafu ikiwezekana na ligi ya mabingwa. Sio kufika nusu wala target kama ambavyo anasema Engineer Hersi. Ni kwamba miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa umfundishe mtu sio kusema kila ambacho unataka kukifikia kwa wakati, mengine unaficha ili ikifikia ndo useme sasa. Kwa hiyo inawezekana hata ligi ya mabingwa mwaka huu kama Al Ahly atafutwa tukabeba na kile kikombe chenyewe.
Ila Al Ahly akiwepo
Al Ahly akiwepo sasa kuna kesi mbili. Kuna ubora, alafu kuna mtu ana bahati, alafu pia kuna mtu ana DNA, yani damu yake na lile kombe la ligi ya mabingwa kama vimeungana.
kama Madrid.
Kwa hivyo itatuumiza, ni kama Real Madrid na UEFA ndio alivyokuwa Al Ahly na ligi ya mabingwa. Kwa hiyo tumuombee yule mabaya, lakini huku sisi tukiwa tuko sawa sawa. Timu yetu ilipofikia sasa, golikipa anaweza akacheza Diarra alikopo nje akawa sawa. Fullback namba 2 akicheza yao alikopo nje Kibwana Shomari mechi na Simba ukipanga anakupa kitu. Fullback namba 3 Boka akienda kibabage inakuwa sawa. 4 na 5 ndo vile vile havisimuliki wala huwezi kusema. Namba 6 iko nje, namba 6, namba 8 inaanza, namba 8 nje ipo. Yaani kila sehemu kuna watu wawili ambao wanaweza kushindana namba. Yaani anaweza akaanza huyu ukapata mchango na akaanza huyu ukapata mchango. Kwa hiyo sasa hii inaonyesha tunafikia ukubwa ambao wanafika wenzetu Al Ahly, kwa maana wao wanakuwa wana kikosi bora, wana fitna sana, alafu na wana bahati na ili kombe kwa sababu washalichukua mara nyingi.
Na pengine Tarish, tukizungumzia mchezo wenu wa fainali dhidi ya Azam FC, ni kama tuseme kinyago mkichonga wenyewe, sasa hivi ni kama kinawatisha. Huyu si mwingine ni Zanzibar Finest Faisal Salum Abdallah Feitoto, anafunga bao anaenda kusakata mayenu. Pengine wananchi mnamzungumziaje Faisal Salum na consistency yake ya kuwafunga kila mchezo?
Ni kitu kizuri ukisema unamchukia mtu kwa kukufunga unakuwa haumfanyii vema. Kilichokuwa chema kwake ni atufunge, lakini sisi tumnyime kila ambacho anakihitaji kwa mafanikio. Kwa maana ya vipi? Kufunga kwake kuliko kunahitaji ngao ya jamii, hajachukua. Kwa ni sawa kama amechukua tu pesa akaweka kwenye kibubu afu baadaye akajiibia mwenyewe. Ndio maana unamuona alikuwa ana furaha kubwa, ili akimaliza furaha yake anajua kinachofuata kitakuwa huzuni. Isingekuwa rahisi tu tupoteze kombe kwa kufungwa na Faisal. Ndio maana unaona hata wachezaji walistuka, wakaona kumbe inawezekana. Lakini mimi nilichokipenda zaidi ni kwamba baada ya yeye kutufunga sisi, na wao akafungwa na kinyago alichokiumba wenyewe Prince Mvumalalo. Lakini pale inaonyesha utofauti wa wachezaji wakubwa wawili na understanding kwenye vichwa vyao. Kuna mmoja amefunga akachukua mpira kurudisha kati na kuomba radhi. Kuna mwingine amefunga na kuanza kukatakata mauno, imewafanya wenzake wamechukua 4 kwa sababu yake
Na mashabiki wa Yanga Mauno ni kama amewakasirisha.
sana. Na sio mashabiki tu, kama nilimuona yule Boka, nadhani aliona hivi vile ni vitu wanafanya Wakongomani. Kukatika ile huwa wanafanya Wakongomani. Baada ya kuona mtoto anakatika akajua huyu anatutaka sasa, subiri nimuonyeshe.
Ndio kautaka.
Ndio Gamondi akamwambia Boka, sasa panda juu, nenda kufanya balaa lako. Hasa mkiwatajia Boka unaambia mtu kila mtu anaingia chini ya uvungu. Sema Boka huyo, yaani hamuogopi Aziz Ki kuliko Boka.
Na Tarish wanasema kwamba alikuwepo Joyce Lomalisa Mutambala, waziri wa maji. Wanasema Chadrack Boka, haya ndo maji yenyewe.
Sasa yule unasema waziri wa maji alokuwa anamimina, huyu unasikia anamimina moto. Sababu kama ni maji, maji yanatosha kuwa yakimiminwa mpaka yachoto ndo yakaoga. Moto she unaunguza tu. So unaona yule mwanaume beki mzuri yule, sio kama beki mbaya.
Yolo Diaby.
Yule anaweza kaanza hata Simba namba 1. Yaani akitoka akienda Simba anaanza.
Wana Yanga, Yanga anzi.
Yanga kuna Baka na Jobu tena anacheza nani?
Bwana wewe Simba kuna Chemarona Inspector Police Charaboko.
Yule Sharabo kidogo mzuri. Lakini Chemaloni mimi sioni cha ajabu kama alivyokuwa anafanya mwaka jana na mwaka huu atafanya hivyo hivyo.
Kwa Chemarona kama Kennedy tu.
Yaani ni Kennedy tu fulani alochangamka na rasta tu nzuri. Na Kennedy ana rasta pia, labda kama alinyoa.
Alizitoa.
Ni beki mzuri, lakini unaona ule moto uliokuwa na mimino na Boka. Na naamini hapa kwanza Yanga bado hajafahamiana. Wakifahamiana Yanga kwa ubora, wakakaa sawa sawa, Bao watafungwa watu hata goli 12.
Bwana wewe.
Kwa sababu huyo jamaa anamwaga sana maji na Dube anajua sana kupiga vichwa. Alafu pia ukiachana na Dube kupiga vichwa, sisi tunawatesa. Ni mara ya tatu wamekufa dabi ya kwanza, wamekufa dabi ya pili, wamekufa dabi ya tatu. Inapoendea tena kutakuwa hakuna swala la dabi, kwa sababu kama ya nne tena tukiwachukua tunafanya nini sasa?
Hapo mzungumzia Azam au Simba?
Hawa ndugu zetu hawa kauka nikuvae, waweza akaamka akasema kuna jitu refu kama nini, sio ukipiga wa nimeshatafutwa jitu jingine la kuja kufanya
Wewe kwani hujamuogopa Mkwala?
kama ambao jina lake linasema Mkwala, ndio Mkwala alotuonyesha. Ana goli, hawezi kufunga, anakimbia kimbia, mrefu mrefu tu haeleweki, afu yeye anabakishwa anamtoa Fredi.
Kwa umekubali kwamba ana mikimbio mizuri.
Naonea sana huruma. Sio mizuri, anakimbia kimbia. Mikimbio mizuri ni mchezaji anayekimbia kwenye eneo la goli na kuscore.
Sasa Tarish Steka kutoka USM Alger ambaye hata Yanga pia mshawahi kuhusishwa naye. Huyu ni Mkamerun, miaka 25 tu, Junior Ateba. Mnyama akiamua kwamba tayari usajili ushakamilika.
Huyo unayemzungumzia anaweza akawa mchezaji mzuri, lakini ligi yetu kivyetu vyetu ndo hii. Hii ligi yetu kivyetu vyetu wamekuja wachezaji wazuri wengi kwa majina.
Wakina Hikpe Nyamie.
Ayikpe kuwa mchezaji ni pale, nafikiri walichokosea viongozi wetu hawakutuambia ukweli. Ilitakiwa kiusahihi watuletee viwango kweli vya wachezaji.
Mbona?
Mimi nafikiri kwa Yanga nyuma pale tulipoleta Juma Balinya alikuwa striker mzuri.
Sapong,
Hata Final Sapong alikuwa mzuri kuliko Yikpe.
David Moringa.
Alikuwa naye mzuri kwa sababu amefunga zaidi ya goli 12 kwa Yanga mbovu kama ile. Kwa ni mzuri. Lakini inatakiwa kilichokuwepo kwa hawa ndugu zetu wanachohaha ni kwamba wanatakiwa kwanza wawavumilie mastrika wao. Wakiacha kuwavumilia ndo wapate wanachokihitaji.
Kuna kauli inasema kwamba kuna mchezaji akija kwenye timu yao wao hawampi muda bali wanampa mpira achezee.
Nafikiri sasa wampe mpira achezee huyu mchezaji, huyu striker mpya. Miaka 25 na
Wewe kwani uogopi?
mimi siona kumuogopa Simba. Labda kocha wao kwa sababu ana kipara. Makocha wote duniani wana vipara ujue. Na ndio makocha wazuri. Sasa yule kocha kwa sababu ana nywele labda pengine ndo naweza kumuogopa.
Na pengine nataka umzungumzie Debora Fernandes Mavambo, kiungo mshambuliaji kutoka Simba, wenyewe wakimuita Mr Disconnector. Performance yake so far mpaka hivi sasa.
Nimemuona mchezaji mzuri na niliwaambia, nafikiri nilifanya hapa hapa interview nikasema kama anapiga apige kwenye dabi, hakupiga. Kibango kilimuita kwa sababu anahitaji space kubwa, yani anahitaji eneo kubwa liwe wazi ndo asogee mbele akashuti. Mchezaji mzuri anapasia, anajiamini, ana uwezo wa kupokonya. Mchezaji mzuri lakini anahitaji vitu vingi sana afundishwe, yani ajifunze sana, na kama ana akili afanye homework ya kumwangalia Aucho kila mechi anaocheza, atakuwa mchezaji mzuri sana.
Bwana, kuna Standard Gauge Railways SGR Joshua Mutale.
Hakutembea kwa Yao Kouassi atoa urajeshi. Hatukumuona, yani ilikuwa anakimbia kimbia huku, ikifika kwenye goli kwa anapokonywa anapigwa na chenga, anarudi huku. Ni yeye alokuwa anavuta sana kuliko mabeki. Ndio maana niliwaambia watu, kunaweza kuwa na wachezaji wazuri. Unawapima wapi? Wachezaji wazuri wanapima kwa wachezaji wazuri zaidi. Ndio kile tulichowapa Simba. Na wale wajala moja kamba tatu. Yaani inawezekana offside ikawa ya mkono wakati mkono hauchezi. Tufanye si hatujui sheria ya mpira. Offside mkono. Mkono sio mguu.
Wenyewe pia wanadai kwamba faulu ya Kevin Kijili ilipaswa kuwa tuta.
Ilikuwa tuta ingekuwa 4-1 kama vile alivyopigwa Azam. Yaani wangefungwa goli 3 na ile penalti moja ya Aziz Ki, afu wangeshinda moja, ingekuwa 4-1 tu. Kama ambavyo mimi nilisema nitawapiga 4. Niliwaona kikosi chao, nikawaona wakicheza. Kwa hiyo nikajua time yote tu.
E bwana Tarish, Simba tunajua imempata former MVP kutoka ligi kuu ya nchini Ivory Coast, na huyu si mwingine ni Jean Charles Ahoua. Baadhi ya watu ni kama wana mashaka na kiwango chake. Pengine ukiwa kama shabiki wa Yanga na mchezaji huyu ni wa mtani wako, wewe unamuonaje kwa performance yake na kwamba kwa future yake katika kikosi cha Simba kwa siku za mbeleni?
Kwa pale siku ile alivyokuwa anacheza, alicheza vizuri, alikuwa anaachia. Kilichokuwa kinamvuruga ni anacheza na aina watu gani. Lakini pia ni mapema sana mchezaji kuanza kumjaji kwa mechi za kwanza hizi. Unajua usajili ni kama kamari yani.
Kwa Mkwala mnamjaji.
Mkwala kwa sababu amesifiwa sana. Umesikia kuna mtu amemzungumzia Ahoua? Hata msemaji amempa income Mkwala, striker refu, si goli, sijui nini. Ndio maana hata watu wanaanza kumuuliza. Alafu yeye anacheza na inside 10. Ni mchezaji mzuri sana. Nimemuona anaachia, anatembea, ana speed, anapiga. Lakini kesi yake ni kwamba anatakiwa ajifunze zaidi kuliko kuachieve. Yaani kwa sasa anatakiwa atulie, apunguze pressure, Game zipo hizi, atacheza, atazoea. Mchezaji mzuri. Nimemwona baada ya game kuisha pale, yuko na kaka yake pale anapewa mawili matatu na Aziz Ki. Kwamba ukiona mchezaji kama vile ana bifu, anamuelekeza mdogo wangu ligi hii inahitaji hivi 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 hivi. Ukishoot shoot, ukiona uwezo kushoot hivi ndo safi. Na nafikiri atakuwa mchezaji mzuri huyo.
Turejea katika mechi ya Azam na Yanga, moja ya picha ambayo ilikuwa imetrend sana ni picha kati ya Feisal Salum Abdallah Feitoto dhidi ya rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Pengine wewe unatoa maoni gani kuhusu picha ile, huku kila mwingine akija na mawazo yake tofauti kwamba mtoto kwa wazazi hakui?
Kweli mimi nilikiona kile na mimi nilikuwa wa kwanza kuonyesha namchukia Feisal. Na nafikiri sio nitaanza kumpenda, bado nitamchukia tu kwa sababu mpaka aache ushangiliaji wa kipumbavu. Yeye ndo alikuwa alitengeneza beef na Engineer Hersi la uongo. Kwa maana kama angekuwa anahitaji maslahi angewaambia watu nahitaji maslahi, na kama hamwezi kufika kwenye maslahi yangu basi inabidi nyinyi mniache niende sehemu ambao wanaweza wakafikia matakwa yangu. Lakini ile nia ya kwamba engineer aondoke, sio mtu mzuri na ugomvi naye, ile ndio ilikuwa inanifanya mimi nimchukie. Lakini pale juzi wamekumbatiana, wamesalimiana, kile ni kitu kibora. Ukiacha kila kitu kuna maisha mengine yaende. Mtoto wa kiume yule na mwenzie ni mwanaume, na nafikiri bado ana safari ndefu ya maisha, pengine inaweza ikampendeza baadaye. Tofauti ni sisi mashabiki tu, tunaweza tukakununia leo na kesho tukakupenda. Inaweza ikampendeza baadaye akarudi tena Yanga. Sisi tunaomsema vibaya tena tukamsema vizuri. Niliwahi kusema hapa, anazungumziwa Engineer Hersi kwa mazuri, lakini inaweza ikapita sakata hapa katikati ukasikia ni yeye pekee ambaye alikuwa anawaumiza watu, anawaumiza watu. Kwa nini anakula hela ya Yanga, anafanyaje anafanyaje, na watu wote wakamchukia. Kwa ni maisha tu. Mimi nimependa kile kitu, ni picha nzuri sana na ndio inatokea mpira uwe vile. Kitu kizuri.
Wakati unamtaja Zanzibar Finest, nyuma yake kuna Zanzibar Greatest, Mudathir Yahya Abbas, mzee wa kupiga simu.
Mwamba na anaonyesha kwamba kwenye maisha kama unamsaidia mtu msaidie tu, usitengeneze matabaka ya kwamba, usitengeneze vitu vya kwamba eti oh tutakutafuta si tutakunini, ile sio sawa. Kama unaona una uwezo wa kumsaidia mtu msaidie. Kwa hiyo vile anavyowashikia simu, na mimi namkubali sana ule mwanaume. Kwa sababu gani? Nilikuwa namwambia mtu inawezekana tukitaka hii ladha ya wachezaji watatu wote wacheze, Chama, Pacome na Azizi, Maxi atakuwepo kwenye timu, atakuwepo kwenye eneo la midfield ili Mudathiri atuache. Lakini naona faida ya Mudathiri na Maxi ina utofauti sehemu gani? Mudathiri anatembea eneo kubwa, lakini akifika kwenye goal pale anafunga. Maxi anatembea eneo kubwa, lakini kufunga, yani goli, yani kufunga kwake ni kugumu kuliko anavyofunga muda. Juzi katuonyesha faida nyingine, apiga pasi ya ufunguo ndani, Prince kaenda kapasia. Lakini pia ni yule yule ambaye ukiweka kwenye ndani ya zoni pale, mkigusa mipira mara mbili tu ikikaa anaweka kimiani. Mchezaji mzuri sana yule Zanzibar. Zanzibar greatest.
Tumwangalie na Duke Abuya kutoka kwa Harambee Stars Kenya.
Mwanaume sana yule. Nafikiri ni upana wa kikosi tu. Ingekuwa sio upana wa kikosi, nilikuwa namuona kabisa akianza Yanga Afrika. Mchezaji ambaye apigi pasi nyuma, jicho lake liko mbele. Ni faida sana kuwa na watu kama wale, kwa sababu ndio aina ya mpira wa sasa unataka. Back pass, back pass wazungu wanachukia. Na kama unamuona Gamondi, mtu pekee ambaye hapendi mpira uweko nyuma ni yeye Miguel. Hapendi kabisa swala la pasi tena ziende nyuma, anataka mzigo uende mbele.
Bwana, watani zako sasa hivi wanatamba sana mitaani wakisema kwamba wamewauzia mtu ambaye tayari mpira kama ushatoka mguuni, kwamba umri umeenda. Si mwingine ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, na kinachoka hapa kibuni kwamba anaingia dakika za majeruhi sana katika squad ya Young Africans. Pengine unaona nafasi ya Clatous Chota Chama kuanza au dakika anazopatiwa zinamtosha?
Mimi hili nililisema, nafikiri niliseme tena. Sio rahisi Chama kuanza na haimfanyi kuwa ameisha kiwango. Lakini wapi alipotoka na wapi alipo. Alipotoka alikuwa yeye ndio star wa timu. It's mean yeye ndo anawabeba, atapiga pasi ya ufunguo, ikishindikana kufunga atafunga hata yeye mwenyewe. Lakini alipokuja kuna muunganiko wa wachezaji ambao walicheza mwaka jana na ni wazuri. Na sio rahisi kwamba yeye kufika tu na akaanza kuanza kuingia. Lakini hivi tunavyomuona anaingia dakika 10 anakupa athari, anaingia baada ya dakika 21 anakupa athari ya kitu. Yeye anachotakiwa kuplay Mwamba wa Lusaka ni kufanya kile ambacho anakitaka kocha, na ndo anachokifanya. Juzi kapiga pasi ndani pale, Mzinze akafunga. Mechi iliyoisha ile aliweka pasi zaidi ya 2 au 3, Mzinze akuscore.
Lakini hii juzi kascore. Nafikiri akienda hivi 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 kwenye ligi atacheza tu. Na Mwamba haishi kiwango. Yaani mimi siamini kwamba Mwamba wa Lusaka ataisha kiwango kwa kuwa yuko Yanga au kwa kuwa hachezi, siamini.
Wanasema
Kwanza ana enjoy kila kitu. Wewe fikiria, hajacheza dakika 90 ana makombe haya.
mawili.
Amecheza msimu mingapi ana kombe.
Bwana wewe.
Sasa ni bora akae kule sehemu ambapo apati kombe au ni bora akae huko ambapo miaka ya nyuma hiyo alivyoruta tangia atoke kule alivyorudishwa hapa hana VPL, hana MVP wake.
Chama salibeba VPL Vodacom Premier League.
Hata hizo pasi za kufunga alikuwa akiwekea kina Mafredi, uvundo mtupu. Mwangalie leo anacheza na watu wenye akili. Akiweka ndani Mzinzi anaweka, na nafikiri kwa sababu tu anaanza na Mzinzi. Siku akianza na Dube, mwalimu atatengeneza mfumo na kuwapia, I swear. Mwalimu atatengeneza mfumo, Chama ataanza, Pacome ataanza, Azizi ataanza. Alafu huku nyuma watajipanga wao wanavyocheza.
Na hatari.
Alafu na si inawezekana kwa hizi mechi za ligi hizi, kwa aina hizi timu tulizokuwa nazo, tunaweza kupanga wote wazuri juu juu, na huku akakaba watu wawili tuna watu wakafungwa.
Baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga ukiwasikia ni kama watamuongelea Dube na Mzize, lakini kuna Jantorio Otos Baleke ni kama wengi mnamsahau.
Asauliki mtu kumfunga Ujerumani. Unajua yule anaitwa Jan Otos Baleke, Bundesliga kama sijakosea.
Eh bwana wewe. Si pre-season 2.
Kawafunga wale Augsburg, hawajafungwa na mtu mwingine, wamefungwa na yeye Baleke.
Nakwambia Boko alifunga Sevilla.
Inawezekana Boko naye mchezaji mzuri, ukitaja mastreka waliofikisha goli 100 kwenye ligi yumo mzuri, lakini Baleke kwa nini haimbwi? Hajacheza hapa, tujamuona bado akicheza. Lakini kule alipocheza aliscore. Kwa hata huku napo ataanza atacheza tu. Watapishana, Dube hawezi kucheza mechi zote 40 na ngapi. Atacheza hizi mechi, watapishana, Baleke atafunga sababu striker mzuri na timu wanaocheza nzuri, haina hofu, ina raha, wanalipwa vizuri. Yaani kila kitu kina raha Yanga. Mpaka sisi mashabiki tuna raha, atakuwa Baleke atafunga tu.
Zambian boy.
Zambian boy Musonda Kennedy. Tangia Yanga hiyo ya nyuma nao walikuwa wanaingia hivi hivi. Sio mchezaji wa kwanza, ategemewa sana kwenye kwanza. Lakini anakuofa akiingia, ana speed, anakaba, atashambulia space ambayo iko wazi na anafunga. Tena anafunga magoli magumu katikati ya watu, anaweza akapita akapiga kichwa. Boom. Mchezaji mzuri lakini haanzagi. Sijawahi kumuona akianza kwenye kikosi.
Baada ya mechi ya Simba Day kuisha, tulimsikia Salim Muhina try again. Huyu alikuwa mara kwanza ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba, hivi sasa ni mjumbe katika bodi ya wakurugenzi wa Simba. Amesema kwamba usajili waliofanya msimu huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 7 za Kitanzania. Bilioni 7 za Kitanzania. Na hivi sasa wamemchukua stika mpya Ateba, ambapo kwenye bilioni 7 za Kitanzania utaka kama bilioni 7 na milioni zake, na pengine kwa squad ya Simba ulioiona na thamani ambayo imesaminishwa, je, unaona yaliyomo yamo?
Kwa bilioni 7 pale tumepigwa hapa. Na tuwe wazi tumepigwa, na hawajapigwa tu Simba.
Bwana wewe.
Wakiamini Simba wameamini wa Tanzania. Bilioni 7 pale hakuna kikosi cha bilioni 7. Kwa nini useme kikosi cha bilioni 7 hakuna?
Yeah.
Sisi hatusajili wachezaji wakiwa kwenye mikataba. Yupo mchezaji kweli Simba anaweza kusajiliwa kwa bilioni 1? Hawa kina Aua watakuwa wamechukua hela nyingi, ni milioni 350, 300, 200, 250, labda mpaka milioni 400. Kweli walokusanywa wachezaji 8 ndio wanaweza kufika bilioni 7?
Sio kwamba wamechukua wachezaji wenye umri mdogo ambao ni potential hali ya juu, ambao kutoka kwenye timu zao ni lazima utoe kibunda.
Sasa kweli, lakini kwenye hizo timu zao walivunja mikataba. Ni Mo mwenyewe alisema live akasema kwamba mimi sijawahi kuvunja mkataba na wachezaji. Mimi huwaga nachukua wachezaji ambao wameisha navuta.
Awe Kagoma.
Naona hata Wesu ndio ana hawachezi, wachezaji ambao ndio wanatakiwa wavunje mikataba hawachezi. Kwa Kagoma amechukua hela huku kachukua na huku. Naona shughuli yake. Kwa hapa ni mbwembwe tu. Haiwezekani kwamba eti bilioni 7 kwa wachezaji wanne watatu, ni uongo.
Kuna chuma Valentino Noma kutoka St. Lupopo ya Kongo.
Valentino Noma ndio yule mchezaji ambaye juzi mpira kausahau, yani anacheza kama anasinzia.
Fullback ya kushoto hiyo, ambaye alikuwa ametoka timu moja na Shadrack Kibora, Shadrack Kiboka.
Si ndio alikuwa anawekwa nje na Boka?
Huko anapishana.
Hawapishani, anacheza Boka yeye anaanza nje. Kwa hiyo hawezi kuwa mchezaji. Mchezaji anaanzaga na benchi bwana we. Ndio huyo nafikiri ndio juzi alicheza akasahau mpira, ni anacheza kama anasinzia kwa sababu akataka kufungwa, sema tu alikutana na timu yenyewe ile haiwezi kuwadhuru, hakufungwa.
Kwa kwamba maisha yake ni mafupi sana ndani ya Msimbazi.
Mimi namuona hivyo. Kwa sababu kwanza kama ni fullback wale mababu wawili lazima wacheze Simba Sports.
Kapombe na Shabalala lazima wacheze. Oh, Valentino huyo noma akatafute sehemu anaweza kupata unoma wake.
Sasa Tarish, tuendelee kumalizia katika hili hapa. Tunajua msemaji wa bodi ya ligi Karim Boimanda kama sikosea alisema kwamba msimu huu watakuwa wanafungia wasemaji ambao watakuwa wanafanya comedy katika kuzisemea timu zao. Na baada ya kutoa kauli hiyo, vidole vingi sana vimeelekezwa kwa Ahmed Ali Suleiman, afisa habari wa klabu ya Simba, semaji la CAF. Pengine wewe katika kauli hii kuichambua na unavyomuangalia Ahmed Ali Suleiman, wewe unatoa mtazamo gani?
Ajifunze kwa sababu atafungiwa sana, maana ni chale kuliko kusema. Yaani ni chale sana, ndio maana unaona maneno yake yanaenda sana, sio kwa sababu anachosema kina msingi. Kwa mfano leo ukienda huko kwenye mitandao utasikia kuna steka refu kuliko goli likifanya nini? Wa. Ni vitu vya kuchekesha vile.
Baya ubwela.
Yaani uwezi bora hata Ubaya Bwela amefanya kitu kidogo, amewagusa Wazaramu wenye mji wao, amefanya kitu kizuri. Lakini huku kwenye kusema, kuwasemea wachezaji anachekesha sana kuliko kusema inachotakiwa. Na mimi nafikiri yule atakuwa mtu wa kwanza kufungiwa.
Bwana wewe.
Kwa sababu anasemaga sana mbovu kwa watu.
Ahmed Ali Suleiman.
Mchekeshaji. Mimi namutaga mchekeshaji tu, msemaji hawezi kuwa vile. Msemaji nyooka. Kiko nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi, nyeupe nyeusi nyeusi nyeupe. Tough run time. Sisi Wakongomani tunasema zinzi atandelikoloa iende ikate. Yaani nzi hata aruke vipi, hawezi kuwa ndege. Kwa hiyo hawezi kuwa msemaji. Msemaji hapa Tanzania ni mmoja, Bugatti. Na nafikiri ukimtoa Bugatti atafuata Ally Kamwe.
Kwa usemaji ni mmoja tu Bugatti.
Yule ndo msemaji. Ukisikia inatakiwa litolewe neno la kusemwa, atasema Haji.
Kwa hapo hatari kama kwenye wasemaji umemtoa.
Akitoka yule ni afisa habari. Umeona tofauti yake? Kuna msemaji na afisa habari. Msemaji atakuwa Bugatti, afisa habari bora ni Ally Kamwe, kwa sababu ana ujuzi na anachokisema na anauchambua huo mpira na anaujua na anaweza hata siku moja Gamondi akisema bwana hemu nikuachie hii timu na akarudi na matokeo. Kwa hiyo yule sasa ndio yuko sawa sawa kuwa afisa habari.
Sasa Ahmed Ali ni afisa habari au msemaji?
Ahmed Ally ni afisa habari, msemaji, mchekeshaji.
Eh bwana wewe.
Kwa hiyo kichoo cha mwisho ndo kinamfaa zaidi, ndo Ahmed Ally.
Na Hussein Masanza wa Singida Black Star.
Yule ndo pacha yake huyu huko, nao ni wachekeshaji wote.
Nani Hussein Masanza wewe?
Nafikiri naye atakuwa mchekeshaji.
Na ndugu yake Haridi Chukuchuku wa KMC.
Kidogo yule msemaji mzuri.
Hi?
Kidogo, sio sana, kidogo. Mimi wasemaji ninawapenda, yupo yule Tobias Kifaru, yuko yule mwanaume mmoja anaitwa hapo simu, anakuwa na simu 8 afu zote haziiti.
Ligolambike.
Nani anaitwa yule? Masau Bwire, mtu bora sana.
Kwa pengine tayari show umemkataa Hussein Masanza, umemkubali Haridi Chukuchuku.
Kwa mbali, yani sijamkubali. Kwa mbali anaweza akawa msemaji mzuri.
Ila kwa Masanza wamepigwa.
Kwa Masanza amepigwa na kitu kizito.
Bwana, hebu age mashabiki wa Yanga kuelekea msimu mpya ambako mtaanza data yenu ya kwanza dhidi ya
Nafikiri kwanza tunaanza Jumamosi.
na JKT.
Tutakuwa na hawa nani hawa? Tutaanza ligi ya mabingwa kwanza, game ya kwanza.
Na Liga Mabingwa na Vita leo.
Tutacheza na Vitalo ambao wametoa sare na Mashujaa, ndo wanaokuja kucheza na sisi. Na wahurumia. Na naweza nikaanza hapa hapa. Nikianza na Vitalo nikaweka 7 kwenye ligi watachukua 7 wote. Hii naweka. Nikifunga 7 wa Vitalo, kila atakayepanda atakula 7. Labda Simba na Azam nitawahurumia kuwafunga 5-5 au 4 au 3. Mwaka huu niko vizuri sana. Watanzania na mashabiki wa Yanga, tujieni kwa Mkapa tukapate burudani. Chama Pacome Aziz Ki, unakaaje nyumbani? Twende kamuone Dube akifanya balaa lake.
Bwana Tarish, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.